Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo msikilizaji. Siku ya leo ningependa tuweze kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji, yani multipurpose liquid soap, namna ambavyo inatengenezwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla ya yote ningependa, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuwasha video hii, basi unaweza ukasubscribe ili usipitwe na video mbalimbali ambazo tumekuwa tukiachilia katika chaneli yetu ya LODNESS Enterprises. Lakini jambo la pili, ikiwa unapenda kujifunza masomo mbalimbali ya ujasiriamali, ni vyema na ni vizuri sana ujipatie nakala ya kitabu chako ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kwa nini upate kitabu cha Miliki Kiwanda Chako? Kwa sababu ni kitabu ambacho nimekiandika katika mipangilio mizuri sana ya ujasiriamali, kuanzia malighafi ambazo zinahitajika, vipimo ambavyo vinahitajika, lakini hatua kwa hatua procedure zote za uzalishaji wa bidhaa yako mpaka inapofikia hatua ya kufungashwa. Kwa hiyo utakapohitaji nakala hii, basi utani text WhatsApp, then nitakupa usaidizi wa karibu zaidi. Sabuni ya maji inatengenezwa na ingredients nyingi sana, na kuna formula zaidi ya moja ambayo unaweza ukaitumia katika kuzalisha sabuni yako ya maji. Sasa leo nataka nikupitishe katika mambo muhimu ambayo unaweza ukaamua kuyatumia au malighafi muhimu, ingredients zile, mipangilio, ili uweze kupata sabuni ya maji ambayo ina matokeo mazuri kama hii hapa ambayo tunaweza tukaiona siku ya leo. Sabuni ya maji inatengenezwa kwa viambata vifuatavyo. Jambo la kwanza, lazima uwe na SLES. Watu wengine pia wanapenda kuita Texapon au Ungarol. Hiyo ni SLES. Na kazi kubwa ya SLES au Ungarol ni kuleta mapovu pamoja na ule ulaini, kusoftness ile sabuni. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo inafanywa na SLES, Ungarol au Texapon. Lakini jambo la pili, lazima uwe na chumvi. Na chumvi ambayo unapaswa kuwa nayo ni chumvi ya mawe. Kwa sababu kuna chumvi zingine za unga, lakini chumvi ambayo inaweza kukupa matokeo mazuri, tumia chumvi ya mawe, ni nzuri zaidi. Lakini pia jambo la tatu, lazima uwe na sulfonic acid. Wengine pia hupenda kuita lapsa, lakini ukiwa na sulfonic acid ni nzuri zaidi kwa sababu yenyewe kazi yake kubwa ni kutakatisha na kusafisha. Mfano, kama unafua nguo au unadekia, kile ambacho kinaleta matokeo mazuri katika nguo au katika kusafisha aidha sakafu au tiles ni sulfonic acid. Kwa hiyo ni muhimu sana katika viambata vyako vyote ambao unatengeneza sabuni ya maji uwe na sulfonic acid. Na malighafi nyingine ya nne, lazima uwe na soda ash. Na soda ash nzuri ni ile soda ash light ambayo ni nyeupe, ambayo hutumika pia hata kutengenezea sabuni ya unga. Kwa lazima uwe nayo. Na kazi yake kubwa ni kuneutralize sulfonic acid. Lakini pia ukitaka kuingia kwenye kitabu huku nimeweza kueleza kiundani zaidi ili uweze kupata mwanga kwa wewe ambao unapenda kuanza kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Jambo lingine, lazima uwe na rangi. Na rangi nzuri unaweza ukaamua kutumia color ya blue, unaweza ukatumia pinki, unaweza ukatumia red light. Usitumie rangi ambayo inaweza kaleta mkanganyiko mkubwa sana kwa yule mtu ambaye anatazama. Kumbuka kwamba jambo la muhimu zaidi ni kwamba rangi haiongezi chochote katika sabuni yako isipokuwa ule muonekano, ile appearance ya product yako ni kazi ya rangi. Lakini jambo lingine, lazima uweke manukato kwenye sabuni yako. Na manukato mazuri, jaribu kuangalia lemon, strawberry, perfume kama vile bubblegum, pink passion. Perfume, ukitaka kutumia perfume nzuri zaidi, jaribu kuangalia Yomo, jaribu kuangalia pink passion, jaribu kuangalia lavender, lemon, orange, bubblegum na perfume kama hizo ili kupata matokeo mazuri ya manukato ya bidhaa yako. Lakini pia lazima uweke citric acid kwa ajili ya kupreserve, kwa ajili ya kuhifadhi ile sabuni yako iweze kuishi muda mrefu pasipo kuharibika. Unaweza ukatumia citric acid, unaweza ukatumia sodium benzoate. Hizo ni preservative ambazo unaweza ukazitumia katika bidhaa yako na bidhaa yako ikaishi muda mrefu pasipo kuharibika ikiwa na matokeo yale yale. Lazima uweke CDE kwenye bidhaa yako. CDE kwanza inaleta ule uangavu wa bidhaa. Unakuta bidhaa inawaka kama vile transparent, unaweza ukaona ndani kama kioo. Kwa hiyo lazima uweke CDE, lakini pia CDE inaongeza ulaini. Lakini pia pale lazima tuweke glycerin. Lazima tuadi glycerin kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Unakuta mtumiaji ametumia sabuni yako, lakini katika kutumia, baada ya kutumia unakuta anapauka mikono. Utambue kwamba pale ile sabuni ina upungufu wa glycerin. Lakini jambo lingine, unaweza ukaweka soap booster. Unaweza kuongeza kitu cha kuboost mapovu. Ukuta mtumiaji anatumia sabuni yako afu anakuambia bwana, sabuni yako mimi nimetumia lakini sijapata matokeo mazuri ya povu. Kwa Unaweza ukaweka CPB au CAPB katika sabuni yako ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo vitu vingine unaweza ukaadi kama vile Alkatu au CMC kwa ajili ya kuongeza uzito wa ile sabuni yako. Karibuni sana LODNESS Enterprises kwa mafunzo mengine mengi ya bidhaa mbalimbali za maji pamoja na sabuni za vipande kwa ajili ya kupata elimu. Lakini zaidi ya yote, kitabu hiki hapa kina mwongozo wa masomo yote 21, yana mipangilio yote ya masomo yote 21, yana hatua kwa hatua utengenezaji mwanzo mpaka mwisho ya masomo yote 21. Lakini kwa wewe ambao unahitaji darasa online, pia tuna madarasa yanaendelea. Kwa hiyo ukitaka na wewe pia uwe miongoni mwa wale ambao tunajifunza ujasiriamali, unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika skrini au dashboard hapo, ili tuweze kukupatia utaratibu mzuri. Kwa karibuni sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Asante sana.